Katika gazeti la Mwanaspoti moja kwa moja, Yanga ligi ifutwe tu. Kukiwa kuna mzunguko wa Simba ikiwa na pointi zake 71 wakati Yanga ikiwa na pointi 51, na ilinganisha Yanga kwa sababu ni mpinzani, na ikifuatiwa na Azam nafasi ya pili ikiwa na pointi 54. Kwa hiyo ukiangalia kimizania, hata kama ligi imeisha kwa sasa hivi bingwa ni Simba, lakini sasa kwa upande wa pili Yanga wanasema ligi ifutwe tu. Hili likiwa ni gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo la jana ambayo iliandika hivi.
Ya jana, ilikuwa jana Ijumaa, yeah.
Lakini pia tunajaribu kumtafuta Mwakalebela ambaye amesema hivi ni kweli ama la kwamba Yanga ligi ifutwe. Leo alikuja na hii hapa Luke.
Yeah. Yeah.
Gazeti la leo la Mwanaspoti linasema Luke majina 10 mkononi, kwa maana kwamba toka wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia masuala ya usajili.
Nina majina 10.
Makapu asema Nyoni itakuwa balaa. Tunajaribu kumtafuta Mwakalebela ili tuweze kufahamu kwa kinaubaga nini alichokuwa akimaanisha, ijapokuwa taarifa hizi zikiwa zimekanushwa na yeye mwenyewe na tutapata
Imekanushwa na klabu, sio Mwakalebela. Klabu ndio imekanusha.
klabu imekanusha.
Lakini klabu imemsemea kwamba hakusema. Kwa hiyo hata mwenyewe najiuliza kwa nini sio yeye, ni klabu.
Na yeye ni makamu.
Yeye ni makamu.
Kwa hiyo kwani makamu
Sasa mimi nafikiri kuna wewe ni makamu mwenyekiti
si ndo klabu?
Makamu mwenyekiti, yeah.
Ndo klabu
ni klabu.
Hapana, nadhani yeye ndo alipaswa kukanusha.
kama maoni yake.
Yeah, yeye alipozungumza, of course yeye ni mamlaka.
Yeah. Yeah.
Yeye ni kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo ukisema Yanga imesema, amesema makamu ni sawa. Lakini nadhani yeye ndo alipaswa kunyoosha.
Kuna kusema kama klabu na kuna sema kama wewe mwenyewe.
Yeah. Kwa sababu ile ilikuwa sio nasema sio formal press ya klabu, kwamba klabu waliita kabisa waandishi, jamani msimamo wa klabu ni huu.
Maoni yangu mimi.
Lakini labda Gift hivi mi kuna kitu nakiona hapa siku mbili hizi, naona viongozi wa vyombo vikubwa vya soka.
Lakini msimamo wa klabu anapozungumza kiongozi,
Tumeona juzi TFF hivyo hivyo.
yeah. Na TFF mara mbili
Katibu amesema kitu lakini baadaye tena anakuja anageuka kwamba yani hajasema kile kitu. Na leo tunaona tena Yanga. Hivi kwani mtu ukitaka kuongea kitu si mpaka waseme na wenzako, yani kwamba mkubaliane kwamba msimamo wa klabu ni huu?
kwamba msimamo wa taasisi, yeah, ni huu hapa. Yeah. Kwa sababu ujue changamoto kubwa ambayo inakuwepo hivi vitu ni naona ni kushindwa kuchora mstari wa mamlaka yako inaishia wapi. Yaani wewe unaweza ukawa ni kiongozi, una maoni mazuri, lakini pa kuyawasilisha ni wapi?
Yeah.
Ni kwenye vyombo vya habari au ni kwenye kamati ya utendaji? Yaani hapo ndo unapokuwa mkanganyiko.
Lakini mimi nafikiri kuna mfumo fulani inabidi uwepo kwa viongozi ambao wanachaguliwa kwamba jamani, mipaka yetu ipo hivi na kama kuna kitu inabidi niongee basi lazima nikiwasilishe kwa watu ambao wako juu yangu, huo msimamo wa wote. Lakini sasa huyu anasema hivi lakini kesho wote mnakaa mnakubaliana tena kwamba sicho vile.
Yeah.
Mimi nachofikiri ni kwamba inawezekana pia na sisi mashabiki hatuelewi vizuri.
Kuna shida.
Hapa ninaye makamu, habari za asubuhi.
Salama, habari ya kazi?
Salama tu. Umepata chai bila shaka?
Bado.
Bado hujapata chai?
Supu, supu.
Supu.
Ya, huyo ni mtu wa supu.
Huyu mtaalamu wa supu. Karibu sana.
Hapana, hawezi kwenda kwenye supu sasa hivi kwa sababu mkusanyiko bila lazima.
Sasa tumesema nyumbani au wewe mwenyewe umekaa peke yako sehemu yako?
Si nyumbani hapo hapo, nyumbani hapo hapo.
Niko peke yangu nyumbani.
Haya, kumekuwa na sintofahamu kauli uliyoitoa ya kwamba ligi ifutwe, na ni ligi ifutwe kama wewe binafsi ama kauli ya klabu kwamba ligi ifutwe?
Nafikiri kama mlifuatilia jana jioni, klabu yetu ilitoa statement ya kukanusha taarifa hizo, na pia niliongea mpaka na watu wa Mwanaspoti kwamba mwanamichezo au mwahariri mwandishi Imani Makongoro katika kuandika taarifa zake hakuweza kuninukuu kama ambavyo nilikuwa nazungumza.
Naam.
Mimi nikiwa kama kiongozi wa klabu ya Young Africans ni mzoefu najitambua na ufahamu mpira vizuri tu, nisingeweza kutoa kauli kama hiyo. Tumewapa dhamana shirikisho la mpira wa miguu TFF waweze kusimamia mpira, ndio ambao wanatupa maelekezo kwa maana directives na kwamba tunaelekea wapi, inafanyika nini, na ameshatoa maelezo kwamba ligi imesimama, watatoa maelezo ligi itakuwaje. Kwa mimi ni muumini sana wa utawala bora, yani good governance. Kwa hiyo kauli yangu haikuwa hiyo.
Tupe.
Ninachokiamini mimi ni kwamba watakachoamua shirikisho la mpira wa miguu Tanzania basi ndio tutakachokifuata sisi.
Naam. Aha.
Kauli yake ilikuwa ni ipi?
Kauli yako ni inaenda labda tupe sasa mtu ajue kauli yako ilikupo ni ipi hasa hasa. Tunajua upo kwenye mlolongo huo wa shirikisho, lakini kauli yako uliosema imeenda imepotoshwa ni ipi?
Leo Yanga kwa walivyoandikwa kwamba ligi ifutwe, lakini wakamkuta katibu mkuu wa Lipuli kule mbele kwamba yeye anasema ligi ifutwe na FA na yenyewe ifutwe, lakini ukiangalia heading ni kwamba Yanga inataka ligi ifutwe, lakini ukisoma kwenye content huwezi unikute mahali mimi nikizungumza. Sasa unapokuwa unaweka headline ile Yanga anasema ligi ifutwe, lakini unaenda kumkoti katibu mkuu wa Lipuli, unakuwa itendee klabu ya Yanga haki na unitendee mimi, na unamtoa na picha yangu kabisa na suti. Unapokuwa unamtoa mtu na suti, ujue ni kwamba unaongea jambo liko ni serious sana kabisa.
Naiona hapa.
Lakini tunaweza kusema kwamba klabu ya Yanga Africans kama unavyofahamu kwenye ligi kuu utashika nafasi ya tatu, ligi haijaisha, lakini kwenye FA tumeshaingia kwenye robo finali.
Naiona umevaa.
Kwa lolote linaweza likawezekana kwenye klabu ya Yanga Africans. Aidha tutapambana kwenye ligi kuu tutachukua ubingwa ambao tuna kazi kubwa ya kufanya, tunaamini. Lakini pia tukipambana tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini tunaamini pia tutachukua FA. Sasa tuwezi kutoka na kauli ya kusema kwamba ligi ifutwe. Sasa maana ya kuanzisha klabu kubwa kama hii na kongwe ni nini? Maana yake sisi kuingia kwenye mashindano haya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kuwaeleza wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba sisi leo, kesho, leteni ligi kuu tutapambana.
Naam.
Au wenzetu wa upande wa pili tukutane nao FA, tunawapiga tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hizi kauli zingine zote hizi ni kwamba baadhi ya vyombo vya habari vimekosa kupata habari kutokana na corona. Sasa habari kubwa sasa hivi zinakuwa ni za Jangwani. Kila gazeti, redio, televisheni ukiangalia zinaandika habari za Jangwani. Napenda niseme kwamba sisi hao wanaotaka kutupotosha, kutuletea matatizo, kutuletea maneno mengi kwenye klabu yetu hawatatuweza. Hao Simba waje tukutane nao FA, tunawapiga kwa mara nyingine tena. Mwaka huu katika pointi 6 sisi tumechukua pointi 4, wenyewe wamechukua pointi 1.
Na sasa baada ya kauli yako hiyo sasa na bano hapa Gift
Philip, mimi narudi pale pale. Narudi pale pale. Makamu umesema pengine mwandishi Imani Makongoro hakukukoti kama ulivyosema. Mimi nilitaka nifahamu ulichokuwa umemweleza ni nini hasa kuhusu maoni yako kuhusu hili ambalo limeandikwa na yeye akaenda kuandika hivi ambavyo ni tofauti.
Maoni yangu yeye amechukua ile headline ili aweze kuuza gazeti kwamba Yanga wamesema, lakini ukiangalia kwenye content hakuna sehemu yote ambayo nimesema jambo hilo.
Okay.
Nilichokizungumza mimi tu ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu ndio lenye dhamana ya kuangalia nini kifanyike huko mbele ya safari.
Ndio.
Tuwape nafasi shirikisho, tunawaamini na ndio wanaotuongoza katika mpira. Kwa hiyo kama watakuwa wameamua lolote lifanyike, sisi tutakuwa tuko tayari kulitekeleza. Sasa hivi wanatuambia tupumzike, na tumepumzika na tumewaliliza wachezaji wetu wanaenda makwao, na sisi kwa upande wetu walimu wetu wametoa program kwa kila mchezaji nini cha kufanya. Kwa hiyo tusubiri shirikisho kitakachokifanya, tutakuwa tutakitekeleza hicho hicho. Sasa amechukua taarifa za Lipuli ananiwekea headline mimi.
Okay.
Labda kuna kitu kimoja makamu, nikukumbushe tu kwamba jina kubwa linatengeneza habari. Lakini kitu kingine labda kwa mfano sasa hivi yani ikitokea mmeitwa na TFF na bodi ya ligi kwenye kikao kile cha kuzungumza kuhusu hatima ya ligi kuu, msimamo wenu Young Africans sasa hivi ni upi?
Yaani huwezi kusema kuwa ni somo ya Young Africans peke yake, hili swali la kidunia. Ligi zote duniani zimesimama. Watakapotoa TFF haitatokea hata mahali mimi nikasema tuanze kucheza ligi kesho. Lazima tuangalie situation ya dunia ikoje na tuangalie mamlaka za kitaifa kwa maana serikali yetu inasemaje. Kwa hiyo hii swala si la utani na si la kufanyia mchezo. Hili ni janga ambalo limetangazwa sasa na WHO. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Young Africans tutaangalia mamlaka husika kwa maana TFF, serikali na vyama vya soka vya Afrika na dunia vinasemaje. Tutakuwa tayari kutekeleza.
Asante Makamu kwa kututolea ufafanuzi huo. Na hivi Makambo anarejea Yanga eh?
Utaratibu haujakamilika, lakini hakuna klabu yoyote Tanzania hii inayomjua Makambo isingependa kufanya kazi na Makambo.
Sisi kama klabu ya Young Africans tunatamani sana kufanya kazi na Makambo. Tunaendelea kupambana. Mwenyezi Mungu akitujalia, tukifanikiwa tutamweka nyumbani. Ikishindikana basi alhamdulillah tutafuta mchezaji mwingine.
Asante Fred.
Kwa Makambo hapo hapo kidogo. Tunasoma katika Champion hapa wanasema kwamba tayari mna mawasiliano na makubaliano ya awali mmeshafanya, lakini dau la Oroya ni dola 300,000. Tuweke wazi kidogo hapa Makamu.
Hayo yanakuzwa kama nilivyosema tu kwamba magazeti katika hii kipindi cha corona hii kila mtu anaandika analotaka kuandika. Sasa nikasema tu kwamba mazungumzo yanaendelea yapo, lakini ile dau halijataja hilo dau, lakini ni kwamba mazungumzo yanaendelea. Na tungependa sana tuwe naye Makambo.
Okay.
Kama unavyojua Makambo pale akicheza namba 9 au 10, alafu Morrison akicheza 9 au 10, hakuna atakayebaki salama katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Haya bwana Makamu, unajua nataka kukumbusha tu pale katika ile gazeti ulisema kwamba ukaniweka na suti. Unajua ukivaa suti ina heshima Kwa hiyo
Suti na heshima yake kubwa.
Ni kweli.
ukiwekwa pale, ukiwekwa umevaa vya kawaida kawaida haileti mantiki. Kwa hiyo picha uliotumia ni sahihi kabisa kwa Makamu na suti yako. Ila umevaa tai nyekundu.
Pale mimi na mashati mengi, wangeweza kuleta na shati nyingine tu na yale meusi na yale nyeupe na njano. Lakini sasa mpaka naenda kuchukua suti. Yaani alikuwa kweli serious kabisa Imani Makongoro.
Asante bwana, endelea kufuatilia kipindi cha Kurasa na tutajaribu kutafuta wahariri wa Mwana Sports Kinga Mkono, halikadhalika na wengine
Rashidi Kejo au Rashidi Kejo, mhariri.
Alo Rashidi Kejo.
Kejo ndio niliongea naye Kejo.
Wote hao tutajaribu kuwatafuta na utapata kusikia nini ambacho wenyewe pia wamezi. Asante sana Makamu.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante. Huyo ni Makamu. Kumekuwa na ukanushaji na bila shaka inawezekana pale point yangu kabla ya kuongea na Makamu ni kwamba kuelewa fikra, inawezekana mwandishi akawa ameelewa hivi na source akawa amesema hivi akiwa ana maana kwamba sio hivyo. Lakini pia inafuata na swala la masoko kwamba sisi tunataka tuuze.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naijua Mwana Sport. Mwananchi Communication ni kampuni kubwa sana. Haiwezi kuwa na mtu ambaye labda anaweza kukaa tu na kueleza kitu ambacho hajazungumza na mtu. Kama utamuelewa vizuri, makamu mwenyekiti ameongea yeye, ameongea na mtu wa Lipuli. Kwa nini hapo juu isingekuwa Lipuli imesema ligi ifutwe tu, nyinyi mnaeka Yanga?
Ni jina, si ndio jina kubwa hilo.
Ya, lakini mwisho wa siku ni tuamini kile ambacho yeye amekisema kwamba tafsiri yake imekuwa tofauti na vile ambavyo yeye alizungumza na mwandishi.
Mwanaspoti ni gazeti ambalo bila mashaka yoyote ndio linaongoza gazeti la michezo linaloongoza kwa mauzo sokoni. Linaheshimika, lakini kwa magazeti ya michezo.
Kuna shida hapo kidogo.
Lakini pia kampuni yenyewe ambayo gazeti linatoka ni kampuni ambayo inaheshimika na mara nyingi imekuwa ina misingi imara ya utekelezaji na uandikaji wa habari. Kwa hiyo inapofikia stage ya habari ambayo ilikuwa ni habari uza, anakuja source anasema si kweli, si jambo dogo, ni jambo ambalo linakuwa lina madhara kwa gazeti.
Hapo Hapo pia lazima uangalie na maslahi ya Gift. Sababu Gift pia
No.
Sio maslahi, hata ile amefanya Mwanaspoti, amefanya Champion.
ndo na mimi nakupa katikati, nakuwa katikati, naangalia maslahi ya wote.
Mimi niseme kwamba ni magazeti ambayo yana compete kwa sasa hivi, yani yanachuana vikali huko sokoni.
Naangalia maslahi
Champion, Mwanaspoti na Bingwa.
Zaidi.
Ni Champion na Mwanaspoti na Champion.
Ni Mwanaspoti na Champion naona.
Magazeti yote mimi kwangu yako sawa.
Sawa kabisa.
Kesi kama hizi sio mara ya kwanza, kesi za kukanusha. Lakini kama mwandishi ukizungumza kwa simu, hakikisha una rekodi mazungumzo yako na source.
Mimi na mfano mdogo sana.
Yeah.
Kuna kiongozi wa zamani wa Simba, Mungu amrehemu, alizungumza na kitu kimoja cha redio, akazungumza vile vitu yeye akitegemea kutakuwa na positive impact.
Yeah.
Sasa bwana balaa likaja kutokea bwana. Kipindi kimeenda hewani, watu wanamkalia kooni. Bwana, kwa nini umesema hivi? Kwa nini umesema hivi? Rahisi tu akarudi na kusema kwamba sikuongea naye huyu mtu.
Yeah.
Kumbuka hiyo ni simu. Na kwa bahati nzuri kesho yake kulikuwa kuna place pale pale Simba. Tukafika, mwandishi mmoja alimfuata akamwambia, wewe mzee, mimi si nimekuona jana Shoprite. Yaani kwenye supermarket moja hivi. Lakini mwanzo alisema kwamba mimi sikuwepo Dar es Salaam na sijaongea na huyu mtu. Kulikuwa mtafaruku mkubwa sana.